Kanjo bana. Tupige kanjo. Akuja hapa asime hii nyumba sana.
Aki imelipuka. Peleka huyu hosi.
Oi, mtu anisaidie. Mtu anisaidie.
Hakuna pikipiki Bibi ako ndani, bibi ya huyo jamaa ako ndani.
Kuna mtu ndani? Bibi ako ndani?
Eh. Wanaume tusaidianeni.
Kuna mtu ndani?
Bibi ako ndani.
Kuna watu ndani?
Bibi. Huyo jamaa ako ndani. Leta gari. Oya, tusaidianeni bibi. Bibi ako ndani, tusaidianeni.
Kuna mtu ndani huko?
Wamesema bibi yake ako ndani. Yeah, yes.
Aliruka?
Hatujui. Ona yule bado ako ndani. Saidieni bibi wake.
Eh.
Ikaitapata watu wa moto wapi?
Gidhako bende awinjo ni nie iye kanyo.
At least wanaume wasaidie.
Bibi ako wapi? Alisema ako ndani. Ametoka, nimemuuliza hapa bibi yuko wapi, akasema ako ndani.
Ni iye ka.
Yule mwenye aliingia na blanketi alienda wapi? Anamtafuta
Ni mama ni iye ka. Dongo ni wuok oko to dhako odong' e iye ka. Ma ochaga gi nyithindo.
Meja waonde wesalo jotich waka waiko chuo.
Watu walichomeka.
By the time
Watu walichomeka.
By the time tajiri kwake hiyo mzee amechomeka.
Kati walimili bwana wasimamizi watakuja saa ngapi? Mbona wako chache? Baba nakuja kama vitu vimemalizika.
Inakuja kufanya nini? Inakuja kufanya nini?
Obiro ting'o ng'a? Ng'ama ohinyore no ni kanye?
Hao watu hawajafanya mchezo, hawajafanya makosa. Hao wanakuja mzuri, waokoe wenye wanachomeka. Hao watu wetu baadaye
Watu wanachomeka bwana, mtu amechomeka mtu mzima anakaa wewe.
Sasa wale wanaenda pale kufanya nini? Kama gari imekuja kuwaokoa wenye wamepata ajali. Hata ile tangulie itaokoa wenye wamepata injury.
Kocha wa Injili. Yes.
Hiyo moshi ijaisha hapo bana, mwaga maji. Simba anafaa kuwa one time. Na venye gari itakuwa inakuja sasa watu wakishachomeka. Sisi ni Wakenya, lazima tu complain.
Lakini sasa Wakenya bwana wamejaribu kuja mapema bwana.
So basi nimechoma hii nyumba hata sijui nini.
Kwa huyu jamaa amechomeka mbaya, ulimuona?
Mimi nimeona nikiwa daraja.
Mimi nilimuona bwana, ngozi yote imetoka bwana, amebaki mzungu bwana.
Nikiwa darajani ndio nauliza huyu jamani nini? Nikasikia kuna nyumba imechomeka huku, ndio nikakimbia huku.
Aisee, hapa ni daraja mbili ambapo moto umechomeka, mama mmoja mpaka kupoteza maisha.
Hapa huko ni wali unaona kuja ona ndio wakipiga unataka kuona niangalia hakuna kitu unaona. Unaona hakuna kitu. Ako huko mbali huwezi kuona ako huko. Hapa hakuna. Hapa hakuna.
Security tight. Hii kitu hawa jamaa walianza kuchukua.
Hadi maaskari wakakuja.
Hiyo watu yameungua hapa ameisha.
Nakutanga nini bado?
Nani wananirudisha?
Ana heshima bwana. Ana heshima. Ana heshima.
Panda hizi zingine, panda hizi zingine.
Shuka, shuka, shuka.
Moko ya Kamorora amefungwa.
Ageke maene ni mokuri.
Huyo mama wa hiyo nyumba.
Kaki ule mama wa duka. Oh my God.
Huyo wa nguo. Unamjua?
Sasa wanaanza kuingia wakienda kufanya nini?
Haya bagosamba gose omokori egasi ateba, bagosamba chibed bug. Ng'o? Bono kinkomanya gochia abwo bono.
Ulimuona amenyorosha mikono lakini karaa
Hizo ndio gari zinatoka.
kore.
Na habari wanaongea huku chini.
Ilikuwa ni asubuhi, nilikuwa nakuja kwa duka ya Esther. Sasa nikafika kwa duka, ilikuwa kitu saa 2 hivi. Wakati nilifika kwa duka ndio nilikuwa nikampigia simu, akachukua, akaniambia nakuja, endelea kunini kuangalia vitu kidogo hivi. Mfanyikazi wake mmoja akapigiwa simu akamwambia funga duka, nyumba imechomeka. So immediately tukasaidiana tukafunga duka, tukakuja hapa. Kufika njiani ndio tukapata watu wanapanda hivi, kuja watu ni wengi, moto imetokea, but gari ya kuzima moto ilikuwa imefika, watu ndio walikuwa wanasaidiana kuzima moto. But ndani walikuwa wanasema kuna mtu ndani, hatukuwa tumejua nani alikuwa ndani. On the process kuzima moto ndio wakasema Mama Esther ako ndani na ni kama like she's not alive. So tumekaa hapa tumelia. Mama Esther alikuwa mtu mzuri, she was my best customer. Esther, rest in peace. We love you so much.
Sawa.
Yangu ya Nyaboke, mimi ni mkaaji wa Daraja. Mama Esther nilikuwa nampelekea chakula huko. Sasa leo asubuhi nilikuja huko, ila nimefika barabara hivi nikaona bwana yake akipelekwa na pikipiki kwenda juu, nikapigiwa kwa nani amekufa. Ndio kufika nikasikia ameaga.
Rubale Rubango, mimi ndio caretaker.
Unaweza tuambia labda moto ulianza saa ngapi?
Hii moto hii ni kama saa 2:30 ndio hiyo gasi imelipuka, na imelipuka nikiwa town. Hiyo kitu chenye kimefanyika pale ndio nimeitwa na mtu mgeni mwenye ametoka tu Nairobi, mwenye alikuwa hapa, nimekuwa nimempatia nyumba, ameniambia hiyo nyumba inachomeka ya neighbor wangu, ikabidi nirudi kutoka kwa bank, nikarudi hapo. Hiyo ndio kitu niliona.
So wenye walichomeka walikuwa Nairobi wamekuja asubuhi ama?
Hawa wamekuwa hapa asubuhi na walikuwa mama na mzee wanatembeanga tu wawili.
Wanafanya
Wanatembeanga tu wawili hivyo
Wamekaa hapa kwa for how long?
miaka kama 3 sasa. Yeah.
labda
Wanafanya biashara gani?
Biashara ya nguo. Hawa ndio wanagawa hapa daraja yote mpaka Uyuki. Kwa hivyo nawatambua, wanakuanga tu wawili hiyo nyumba na wafanyakazi wao na watoto. Watoto wengi wameenda shule.
Sasa tuseme walikuwa wawili kwa nyumba, mmoja amechomeka akachukuliwa hospitali na mwingine ameaga. Si unaweza iweka kwa statement tu sasa hiyo.
Ni hivyo tu. Yale mama huyo anaitwa Geti ndio ameaga na baba wa watoto ndio ameenda hospitali.
Nifanye interview kidogo. Sawa.
Yeah.